Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atakutana na viongozi wa nchi za G7 kujadili vita huko nchini Iran, lakini pia kupanda kwa bei za nishati. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa atakutana na viongozi hao wa nchi saba zilizostawi kiviwanda duniani G7 siku ya leo Jumatano, na watajadili mgogoro wa Iran, kuangalia ni na jinsi gani wataweza kutatua mzozo huo, lakini pia kutatua mzozo wa bei ya nishati. Taarifa hiyo imetolewa na ofisi ya rais wa Ufaransa Bwana Macron. Mazungumzo hayo yanakuja huku serikali ya mataifa ya G7 zikizingatia jinsi ya kukabiliana na ongezeko kubwa la bei ya mafuta iliyosababishwa na vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Mawaziri wa nishati wa G7 walisita kukubaliana kuhusu kutolewa kwa akiba ya mafuta ya kimkakati mnamo Jumanne, na badala yake waliliomba shirika la nishati la kimataifa kutathmini hali hiyo kabla ya kuchukua hatua. Ufaransa ndio mwenyekiti wa sasa wa muungano wa G7 unaozijumuisha pia Marekani, Kanada, Japan, Italia, Ujerumani na Uingereza. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo wakati huu miongoni mwa viongozi wa G7 wamekuwa wakishindana ni jinsi gani wanaweza kuikabili Marekani ambayo imeanzisha vita hivyo ambavyo imesema ni hadi kushinda vita hivyo, lakini pia ni namna gani ya kuweza kudhibiti mlango bahari wa Hormuz ambao utawasaidia kupitisha mafuta yao, ambapo Iran imesema itashambulia kwa kiasi kikubwa maeneo yote ambayo yatakuwa na maslahi kwa ajili ya Marekani na kwamba hawataruhusu meli yoyote kupita katika eneo hilo la mlango bahari wa Hormuz. Kadhalika, mabalozi wa NATO watakutana na wenzao wa Ghuba. Mabalozi wa jumuiya ya kujihami ya NATO watakutana na wenzao wa nchi za Ghuba kujadili hali ya vita vinavyoendelea katika nchi ya Iran. Mabalozi kutoka nchi 32 ambao ni wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO wanapanga kukutana na wawakilishi wa eneo la Ghuba wiki ijayo kujadili vita vya Iran na mvutano wa kikanda. Hayo ni kwa mujibu wa wanadiplomasia wa Ulaya walipozungumza na shirika la habari la Reuters. Wanadiploma hao walisema mabalozi hao wanatarajiwa kufanya majadiliano na wenzao kutoka Bahrain, Kuwait, Qatar na Umoja wa Falme za Kiarabu. Hayo yote yanakuja wakati huu ambapo vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran vinazidi kuongezeka, lakini pia ni wakati ambapo mataifa hayo yana hofu kubwa kwamba vita hivi vinasababisha hali ngumu ya maisha katika nchi za Ulaya, na kubwa ni kwamba ni kukosekana kwa nishati. Upatikanaji wa nishati unazidi kuwa mdogo kutokana na kwamba Iran hairuhusu meli yoyote kupita katika eneo lake la mlango bahari wa Hormuz, jambo ambalo limeleta wasiwasi mkubwa, na hata hadi sasa kumekuwa na ongezeko la bei ya mafuta kutokana na vita hivi ambavyo vinaendelea. Basi tuendelee kusubiri ni nini ambacho kitajadiliwa na viongozi wa G7 ambao watakutanishwa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, pamoja na mkutano wa wiki ijayo utakao wakutanisha viongozi wa Ghuba na wale wa NATO kujadili namna ya kuweza kutafuta suluhu katika kukabili mzozo wa Marekani na Israel dhidi ya Iran, lakini pia kutatua mzozo wa mafuta katika ulimwengu. Endelea kutufuatilia, tutakujuza yote hayo kupitia The World News. Utaweza kufahamu ni nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.